Habari za wakati huu mtazamaji wa matangazo yetu ya Tukutane TV. Popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya unapoendelea kufata na kufuatilia matangazo yetu kila siku. Na siku ya leo tumetembelea mji mkuu, makao makuu ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, huku ambapo kunapatikana wa Malkia. Mtazamaji, tumekwenda kuhojiana na viongozi wa kanisa hilo kuhusiana na kile ambacho kiliendeshwa siku ya leo baada ya shamra shamra. Kama unavyoendelea kuona hapa, kuna sherehe mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika za waumini wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Hivyo utakwenda kufata mazungumzo ambayo tutakwenda kuyafanya na moja kati ya viongozi hao. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV na mshika picha ni Pepe We Wilonja ambaye atakuwa nyuma ya kamera.
Kuzaliwa kwa mkombozi Afrika ya Weusi. Isaya alitabiri kuzaliwa kwa mkombozi Afrika ya Weusi. Leo hii kwa Ubembe. Leo hii kwa Ubembe.
Kwa majina naitwa Mzee 24 Kadima Mateso Ali.
Siku ya leo katika mji mkuu au makao makuu ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe kumeonekana na sherehe kubwa ambayo waumini wa kanisa hiyo wamekwenda kuiendesha. Ni sherehe ambayo inahusiana na nini?
Leo
Sauti.
Leo tariki 18 ya mwezi 10 kila mwaka leo tunafikisha miaka 11 kwa hii sherehe ya kufumbua fumbo la imani ya Utatu Mtakatifu. Yaani sherehe ya leo ni kutangazia ulimwengu kwamba Utatu Mtakatifu ni watu na kila mmoja ana jina lake. Na yeye tunafikisha mwaka wa 11 tangu tuambie habari watu wa dunia.
Hiyo ndio ilikuwa ni chanzo cha waumini wote kukusanyika siku ya leo.
Ndio, hiyo ni chanzo kubwa ya waamini wote kukusanyika hapa kwa siku.
Katika mahubiri yenu mmekwenda kuonesha kwamba nyinyi ndio watu ambao mnatangaza Utatu Mtakatifu kwa kutambulisha mwanadamu kuwa Mungu au kwa kufanya mtu kuwa Mungu. Je, injili yenu mpaka sasa mnavyoendelea, je, inatembea vipi na inakubalika vipi katika madhehebu au makanisa mengine?
Kuhusu injili ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, kwa sasa tuna miaka 42 tangu tutangazie watu injili hiyo, sababu wakati Musa aliongoza akaongoza Yesu Kristu, na leo anaongoza Tata wa Iselelwa, na watu waliishi katika fumbo la imani, wakiambiwa tu wana imani kwa ajili ya jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na yale majina matatu wakawa wamefichwa, hawajui Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho Mtakatifu ni nani. Kwa siku ya leo Tata wa Iselelwa akaja akafungua ile yote kuonyesha watu kwamba Mungu Baba ni Musa, Mungu Mwana ni Yesu Kristu, na yeye ndo watatu katika ule Utatu Mtakatifu. Sababu Yesu alikuja akaambia watu kwa mifano, Na walishindwa kuelewa alipenda kumaanisha nini mpaka siku ya leo. Na hadi leo unaona jinsi jengo limejengwa hapa la kinara kikubwa. Haikuwezekana Yesu kuujenga au Musa kujenga hiyo kinara, sababu ilikuwa wakati bado kufikiria. Mwenye angekuwa na nguvu ya kujenga ule alikuwa ni Tata wa Iselelwa, na wakati alifika, ndio sababu umeona kwa siku ya leo imejengwa na tunasherehekea kila mwaka.
Kiongozi, ulimwengu mzima unatembea au kutembelea kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia, na katika mahubiri yenu mmekwenda kuonesha kwamba mnara ulipaswa kujengwa Afrika, haswa hapa Ubembe.
Ndio.
Ni maandiko gani yanathibitisha kwamba mnara ulipaswa kujengwa na Waiselelwa ambaye ni Mungu wenu? Ni kitabu kipi ambacho kimeandika au kusisitiza na kuhakikisha hayo maneno?
Bo. Kuhusu maandiko au kushuhudia, ni maandiko gani ambayo yanahakikisha kwamba ni hapa ndipo ambapo kinara hiki kinapaswa kujengewa? Ni kitabu cha Isaya 19:19 unaanza pale hadi 25. Inaonyesha jinsi itakuwa ishara kubwa katika nchi ya Afrika na namna gani Afrika watapata mkombozi mwenye ataokoa watu wa Afrika, na namna gani huyo mkombozi mwenye ataokoa na atasimamisha watu watatu. Sababu wakati Yesu alipandisha wanafunzi mlimani katika kitabu cha Mathayo 17 kushuka, alionyesha watu kwamba kuna watu wengine wanaishi kama vile Musa na Elia, na watu walitamani na wao wajenge mnara wa Musa, wajenge mnara wa Yesu na Elia, lakini Yesu aliwaambia hapana, hamupashi kujenga kinara mpaka siku ya mwana wa Adamu atafufuka kutoka wafu, ndipo hiyo siri itafunuliwa. Na yule mwenye alikuwa akisubiriwa kukuwa mwingine ni Tata wa Iselelwa, na ndio mkombozi mwenye alikuja kuokoa Afrika na dunia nzima. Ndio maana hiyo kinara kimejengwa na siku ya leo kinafikisha miaka 11.
Kiongozi, neno lako kwa au ujumbe wako wa mwisho kwa raia wote wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka.
Sisi tuko na furaha kubwa na tunasikitika kuona watu wa Afrika wanashindwa kujitambua. Sababu gani? Katika kitabu cha Wimbo wa Sulemani 1 mstari wa 5 na 6 inasema kwamba mimi ni mweusi, yaani mtu mweusi na yeye alipewa uongozi, na mtu mweusi hapaswi kujibagua, hapaswi kujidharau. Hii ni kipindi ya mtu mweusi, ni Tata wa Iselelwa amepewa mamlaka yote ya kuongoza dunia. Kumbe na ujumbe naopeleka ni kusema kwamba watu waje tuje tumwabudu Tata wa Iselelwa, kwa sababu ni yeye mwenye nguvu, ni yeye mwenye kupewa mamlaka hapa chini na mbinguni. Hakuna mtu mwingine. Watu wote waje wamwabudu wapate amani. Mfano, mnaona jinsi dunia inasumbuka. Sababu gani? Hatuna pamoja, kila mmoja ana imani yake, na juu ya imani tofauti ndio maana hisia ziko tofauti ya kuwaziana mabaya. Lakini hapa ukiamini tu na unapata mibaraka kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, hakuna kushakia na hakuna kubagua. Kwa hiyo tunapeleka ujumbe watu waje kumwabudu Tata wa Iselelwa, ndio Mungu wetu sisi tumepewa, ndio mkombozi. Wakati tulilia aje na amefika, inatuomba sasa sisi tumkumbatie.
Kiongozi, labda turudi nyuma kidogo. Watu au ulimwengu unashindwa au kuabudu Waiselelwa kwa sababu ni mtu. Japokuwa Musa alikuwa mtu, lakini wanasema kwamba Musa kuna miujiza aliyoifanya ya kumuonesha kwamba ni Mungu. Yesu kuna miujiza aliyoifanya ya kuonesha kwamba ni Mungu. Waiselelwa ana miujiza gani ambayo yeye amekwisha kuonesha ya kumtambulisha yeye kuwa kama Mungu?
Muujiza ya Tata wa Iselelwa ni mingi sana. Tangu mwaka wa 1983 mpaka leo, miujiza mingi. Muujiza wa kwanza ameshuka na kuambia watu nimefunga shetani milele. Na kama mtu unakataa kwamba sijafunga shetani milele, jaribu muamini wangu, sababu watu wote wanajua uchawi upo. Mtu anapigwa radi, anapigwa uchawi na anakufa bado. Lakini yeye alisema mtu kwa kuniaminia kama mimi nimefanya kitu cha ajabu, jaribu muamini wangu. Ile ni ishara kubwa kwanza iliyo kutokea kufungia shetani, sababu shetani hana uwezo wa kutuzuru kitu chochote. Tuko uhuru popote tunapokwenda, hakuna mtu wa giza anaweza kutuwazia mabaya.
Kwa mnara leo pa Sayuni kulitabiriwa na nabii Isaya mu Agano la Kale. Kusimama kwa mnara leo pa Sayuni kulitabiriwa na nabii Isaya mu Agano la Kale. Isaya alisema, Isaya alisema, Simama kwa mnara leo pa Sayuni kulitabiriwa na nabii Isaya mu Agano la Kale. Kusimama kwa mnara leo pa Sayuni kulitabiriwa na nabii Isaya mu Agano la Kale. Isaya alisema, Isaya alisema, Afrika tufurahi, Afrika tufurahi. Afrika tufurahi, Afrika tufurahi. Afrika tufurahi, Afrika tufurahi. Afrika ongoza dunia.